Angalia maslahi tu. Mwalimu kila akitaka kufundisha anachukua hela, hajifikirii elimu hii angeipata labda tuseme SIDO au mjasiriamali kwanza, si wapi, angetoa zaidi ya pesa nyingi nyingi kabisa. Lakini unaweza kulipia hii video 10,000 tu au 11,000 tu, mtu anaanza kulalamika au unachukua hela nyingi. So mimi nataka ni comment kitu moja. Ukiona mimi sikufai, basi nenda kwa watu vingine, na video zangu usiangalie nazoweka YouTube. Ukiona video yangu iachana nao, usiangalie, kwa sababu mimi nakuwekea na kurahisisha vitu, lakini wewe unaonekana huna shukrani. Watu wajasiriamali wengi, lakini wako busy wanatengeneza pesa. Mimi naamua kuandaa video na kuwekea YouTube, na bado unanilaumu, unaniambia mimi si mshamba, sitoi vipimo, si hivi na hivi. Sasa kama una nia na vipimo, njoo WhatsApp nitakujibu. Lakini kwa wale wajasiriamali wenzangu, wale ambao wapo tunaenda sawa, vipimo vyote vinapatikana WhatsApp na wapatia vipimo kwa document mbalimbali. Kwa hiyo then hapo utamaliza, utaweka perfume kiasi ambacho nakitaka, utaianika sabuni yako kivulini. Kuna ile zana ambayo watu wanadanganyana kwamba kuna kitu inaitwa hydrogen peroxide ina boost sabuni. Ile bwana si ya kweli. Mimi nasema leo hii si ya ukweli. Hydrogen peroxide haina uwezo wa kuboost sabuni kafikia mara mbili ya kiwango ambacho umetengeneza. Labda umetengeneza kilo 4, unataka ifike kilo ngapi? Kilo 8. Hiyo sio, haipo, haipo kabisa, haipo. Kama unabisha wewe tumia, utatumia mpaka mara 1000 na haita sabuni yako ongezeka. Shukrani sana, asante, na huu ndio mwisho wa video hii ya tatu.